Heri ya mwaka mpya. Niwakaribishe katika ibada yetu, ibada ya mwaka mpya 2025. Na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni praise, tumwabudu Mungu, tuombe. Hii ni ibada ya kwanza kabisa ya 2025. Karibuni.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 niguse Yahweh.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba niguse, niguse, niguse Yahweh.
Niguse, niguse, Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Oh, Baba niguse,
Niguse,
niguse, niguse Yesu.
niguse, Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba niguse,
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 niguse, Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
oh niguse Yahweh. Jehova niguse,
Niguse,
niguse, oh
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Niguse,
niguse, eh Baba,
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba niguse, niguse, Yesu wangu.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe.
Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kuliitia jina lako siku ya leo, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025. Tunakurudishia sifa kwa wema wako, tunakurudishia sifa na utukufu kwa upendo wako, tunakurudishia sifa na utukufu kwa kutusaidia tena kuvuka 2024 na kuja tena 2025 kwa neema yako. Mungu, tunaisogelea madhabahu yako kwa unyenyekevu. Ibada hii ya kwanza, uweza wako, nguvu zako, mamlaka yako Yesu Kristo yakawe pamoja nasi. Tunaomba ibada yetu hii ya kwanza ukaifunike kwa damu yako. Kila huduma zitakazofanyika katika ibada hii, e Bwana, tunaiziweka mikononi mwako. Anza pamoja nasi e Mungu katika mwaka wa 2025. Tembea pamoja nasi mwaka mzima wa 2025. Tuhudumie kwa kadri ambavyo Bwana unapendezwa wewe kutuhudumia sisi watoto wako. Tunaamini wakati wewe Mungu wa mbingu na nchi, wengine wameshindwa kunyanyuka, tunaachilia nguvu zako zikawe pamoja nao pia katika jina la Yesu. Tengeneza mioyo yetu ikusifu, ikutukuze. Kila Mungu wa mbingu na nchi, sauti tunazozipaza sisi leo katika ibada hii ziwe na kibali machoni pako, katika enzi yako ya kimbingu ukatubariki. Naomba hivi Bwana, ikiamini utakuwa pamoja nasi kwanza ibada hata kumaliza, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tushirikiane kusoma Zaburi yetu ya leo. Zaburi mlango ule wa 63 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11, na tutasoma kwa kupokezana.
Zaburi 63 mstari wa kwanza hata ule wa 11. Tutasoma zaburi hii kwa kupokezana. Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono, kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Bali waitafutao nafsi yangu ili kuiharibu, wataingia pande za nchi zilizo chini. Mstari wa 11 kwa pamoja. Bali mfalme Amen. Na hili ndilo neno la Mungu. Tukae.
Basi tukae, na karibuni kwaya ya kina mama kwa wimbo, na baada ya kwaya ya kina mama kwaya ya Sayuni. Kwa nyimbo hizo mbili basi tutaendelea na utaratibu. Karibuni kwaya ya kina mama, baada ya kwaya ya kina mama kwaya ya Sayuni.
Sisi ni mti unaopaswa kumzalia Bwana matunda, na tujihoji mioyoni mwetu, matunda gani tuliyozaa kwake Bwana. Sisi ni mti unaopaswa kumzalia Bwana matunda, na tujihoji mioyoni mwetu, matunda gani tuliyozaa kwake Bwana. Ni matunda matamu au machungu, ni matunda mazuri au mabaya tuliyozaa kwake Yesu, yeye ajua. Yawezekana tumeachwa kwa makusudi, yawezekana tumeachwa tutengeneze.
Kanisa, naomba tusimame. Kurasa wa 381. Ukurasa wa 381. Dunia inaomboleza, inazimia. Ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia wanaodhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Kwa ajili hii sisi sote tuungame dhambi zetu tukisema. Tunatumia sehemu ile ya kwanza. Mimi maskini mwenye dhambi, niliyezaliwa katika hali ya dhambi, kwa njia mbalimbali nimekutenda dhambi. Sijakupenda kuliko vitu vyote, wala sijampenda jirani yangu kama nafsi yangu. Kwa mawazo, maneno na matendo nimekiuka mapenzi yako matakatifu, na najua kuwa kwa sababu hiyo nastahili kupotea milele, kama ukinihukumu kama haki yako takatifu inavyodai, na dhambi yangu kulipwa mshahara wake. Lakini wewe, e Baba wa mbinguni, umewaahidia neema yako na rehema zako
wote wanaotubu,
na kwa imani katika Mwokozi wetu Yesu Kristo kukimbilia huruma zako zisizochunguzika. Kwa ahadi yako hii nirehemu na kunihurumia na kunipa msamaha wa dhambi zangu zote, kwa utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Amen.
Basi sasa tusiwe watu wenye kudharau, tukitaka kwa mioyo yote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutashirikiana antifon na Zaburi, ukurasa wa 254. Ukurasa wa 254. Sorry, ukurasa wa 282. 282. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu.
Mcheni Bwana, enyi watakatifu wake.
Wewe Mungu Bwana, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni.
Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao
Umeiweka misingi ya nguvu.
kwa sababu yao wanaoshindana nawe.
Uwakomeshe.
mkuu,
Bwana Mungu,
Mfalme wa mbinguni,
Mungu Baba Mwenyezi,
E Bwana pekee Yesu Kristo,
Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu,
Mwana wa Baba uichukuae dhambi ya ulimwengu,
uturehemu,
wewe uichukuae dhambi ya ulimwengu,
ukubali ombi letu,
wewe uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba,
uturehemu,
kwa kuwa wewe ndiwe peke yako mtakatifu,
ndiwe peke yako Bwana,
ndiwe peke yako uliye juu,
Yesu Kristo,
pamoja na Roho Mtakatifu.
katika utukufu wa Mungu Mama. Amen.
Bwana akae nanyi. Mtakie jirani yako, msalimie kwa kumpungia mkono, mwambie heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka kama
Tushangilie.
na ulimwengu wote wafutwa nuruni, halafu kundi moja na mchunga. Punga mikono kwa furaha tu, halafu kundi moja na mchunga mmoja.
Tusikilize aya siku 383. Aya siku inasema, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, utoaye vipaji vyema vyote kwa ukamilifu, twakushukuru kwa ajili ya manufaa yote ya kimwili na ya kiroho ya mwaka uliopita. Tunakuomba utujalie wema wako katika mwaka huu mpya, tuanze na kuumaliza kwa jina lako, na kulitunza na kutulinda katika ajali zote za vipingamizi vinavyotukabili. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tutasikiliza masomo yetu ya leo. Somo la pili kutoka kwa msomaji wetu.
Maombolezo mlango wa 3. Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 25 hadi 26. Kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 25 hadi 26.
Tasoma Maombolezo mlango ule wa 3 mstari ule wa 23 hadi ule wa 26. 25 hadi 26. Maombolezo 3:25 hadi 26. Neno la Bwana linasema, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Hili ndilo neno la Bwana. Basi tukiwa tumesimama, tushirikiane wote kukiri imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba
Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee,
Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa.
Akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu afufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, usharika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Usharika tukae. Kwa nafasi hii tawakaribisha kwaya ya Amani, taimba wimbo moja na kwa vijana wimbo moja, na baada ya hapo basi tutawapa matangazo machache.
Leo ni furaha, mwaka mpya, kila mtu ana raha sana. Kufikia mwaka mpya tena, peke yetu hatungefikia. Leo ni furaha, mwaka mpya, kila mtu ana raha sana. Kufikia mwaka mpya tena, peke yetu hatungefikia.
Jamani, ni sikukuu, ikifika vigelegele tupige, si ndio? Sijui Kinyaturu vigelegele ni nini, Wanyirambo wanaita ngiligili, Waswahili wanaita vigelegele, Wanyaturu eh? Gililisia. Gililisia ni kufanya, ila vigelegele, kitu chenyewe kinachoitwa vigelegele ni nini? Gililisia. Haya bwana. Basi mahali pa vililisio Mimi nafikiri ndio neno sahihi, vililisio, vigelegele. Wanyilambo walikosa wakadandia kwenye Kiswahili, Waswahili nasema vigelegele, wasema ngiligili. Haya, ikifika tupige hivyo ngiligili.
Matesoni, vifungoni, aliniona Bwana.
344. Tuimbe kwa ujasiri na kwa furaha. Watoto wake Mungu, imbeni safarini, Mwokozi tutamsifu, aliye mtakatifu. Sote tu safarini, tunakwenda mbinguni, na tuone magumu, jueni hayataka. Watoto mwimbieni, inueni na macho, waliovumilia wamekwisha ingia.
Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 22 hadi ule wa 34. Luka Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 22 hadi mstari wa 34. Nitasoma Biblia toleo la 2013. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula, na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, lakini Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamwezi hata neno lolote dogo, kwa nini kujisumbukia kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala yasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huwawika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa katika tanuru, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba? Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msiwe na wasiwasi, kwa maana yoyote ndivyo watafutayo mataifa ya duniani. Lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo yote mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Uzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwizi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Tuombe. Tunakutukuza na kukuhimidi Baba yetu wa mbinguni kwa upendo wako mwingi. Asante kutukusanya siku ya leo kuwa karibu na madhabahu yako kukuabudu na kukutukuza. Lakini asante kwa neema yako ya pekee kwamba umetupa neno lako la uzima ili tujifunze kwako, tutafakari wema na upendo wako kwetu. Tunaomba Yesu Kristo, tunapotafakari, nguvu zako na mamlaka yako yawe pamoja nasi. Kwa njia ya Roho yako Mtakatifu tuongoze kutafakari vyema. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Tukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. La kwanza niwaletee salamu za heri ya mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiulizana hapa, kila mtu hapo amepitaje mwaka 2024, utakutana na majibu mengi. Wengine walipita kwa furaha, wengine walipita kwa huzuni, wengine walipita kwa maumivu makali, wengine wamepata vingi, wengine wamepoteza vingi, wengine hawakupata, yani hawakupata, hawakupoteza wala hawakuingiza katika malango yao kitu chochote. Lakini cha furaha ni hivi, kila mtu Mungu alimpa uhai sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikosa dawa kwa sababu ya kukosa uchumi, lakini dawa ambazo wao hawakujua hata zimetoka wapi, Mungu aliwaganga na kuwapa afya njema. Wengine waliugua wala hawakunywa dawa yoyote. Kama hawakunywa dawa yoyote, maana yake hata Mungu aliwaponya.
Na wale waliokunywa dawa, sio kweli kwamba dawa imekuponya peke yake, ila mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Kwa sababu wapo walietumia dawa lakini hawapo. Walienda hospitali bora sana lakini hawapo. Wewe inawezekana ulikunywa tu mizizi ya miti, tena ukinywa kwa hofu, lakini Bwana ameendelea kukupa afya njema. Una sababu ya kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine katika mifumo ya maisha yao, maisha hayakwenda vizuri sana kifamilia, hayakwenda vizuri sana kijamii, hayakwenda vizuri sana kimahusiano na kirafiki. Wengine walipita kwenye machozi mengi, lakini Mungu ajuae kubariki na kutia moyo ameendelea kutuacha hai, ameendelea kutupa afya njema. Wengine ndugu zao wameondoka, na wao baada ya kuondoka waliona kama giza, na waliona dakika chache zijazo zinaweza kuwa ni dakika za maumivu makali, lakini Mungu wa faraja yote ameendelea kutufariji na kutupa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekupa neema hiyo na upendeleo huo, mshangilie Bwana Yesu na kumpa utukufu. Aidha, tulikuwa na matukio mengi sana 2024, tulikuwa na kazi nyingi sana 2024. Zingine zimewezekanika, zingine zinaendelea, zingine zimeshindikana, lakini Mungu kwa neema ameendelea kutuacha hai. Panga upya, anza upya, tembea upya. Yesu Kristo atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usijute, usilalamikie mtu, usitafute mchawi, usitafute mbaya. Maisha ndivyo yalivyo, yana changamoto nyingi. Wengine walianguka kwenye ajali na nini, wengine wamevunjika. Wewe kwa neema hujavunjika, na hata waliovunjika Mungu amewapa afya njema. Wengine wamelala hospitalini, lakini hata kama wanalia na kuumwa, wameushuhudia mwaka 2025. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata hawakujua kinachoendelea. Kula chakula kinaingia tumboni, hata hujui kama kinakaa au vipi, lakini Mungu ameendelea kutupa afya njema. Tuna sababu ya kumwambia Mungu asante. Tumepewa kwenye kalenda yetu ikisema anza yote katika jina la Kristo. Anza yote katika jina la Kristo. Nimesema vitu vingi vimepita huko nyuma, vingine vimewezekanika, vingine vimeshindikana. Wengine walikuwa kwenye maisha, familia zimeleta changamoto na mitikisiko. Usianze kusema haiwezekani, mwambie Yesu, anza mwaka 2025 katika jina la Yesu. Tumesoma hapa kwenye kitabu cha Luka. Ukisoma mwanzoni unaona maelezo haya yamesababishwa na nini? Maelezo haya tuliyoyasoma au neno hili tuliolisoma. Soma tu mwanzoni huko kwenye kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 20. Naona kuna mambo machache. Anaanza anawaonya watu kwa tabia yao ya unafiki. Baadaye anawahimiza wasikiri, anawahimiza wasikiri woga, wala wasiwe na woga. Lakini kinacholeta maelekezo zaidi kwenye mistari hii tuliyosoma ni pale ambapo kuna mtu mmoja alimfuata Yesu. Anafundisha, anaelekeza, anawasaidia. Yeye anawaza urithi ambao wamezulumiana kati ya yeye na ndugu yake. Yaani kuna maelezo Yesu anayatoa, maonyo Yesu anayatoa, lakini yeye amekaa pale anawaza juu ya urithi waliozulumiana na ndugu yake. Geukia jirani yako, mwambie ubarikiwe na Yesu.
Mwambie wewe unawaza nini saa hizi? Sasa yule mtu akamfuata Yesu akamwambiaje? Bwana, mwambie ndugu yangu anipe na mimi urithi wangu. Sasa kuna jibu moja sio zuri sana. Yesu anamwambia hivi, aliyekwambia mimi ni hakimu wa kuamua ninyi mgawaneje mali ni nani? Anamwambia hiyo lugha. Nani aliyekwambia mimi ni mwamuzi kati ya wewe na ndugu yako? Ndipo anaanza kusimulia na kuwaambia. Maana kile ambacho huyu ndugu alikuwa anakiwaza, yeye anawezekana alikuwa anawaza kwamba majibu ya maisha yake yote yatapatikana kwa njia ya yeye kupewa urithi ule wa wazazi wake. Kama ambavyo watu wengi leo wanawaza kwamba utajiri peke yake utakuwa suluhisho la maisha yao. Mali zinaweza kuwa suluhisho la maisha yao. Watu wanawaza hivyo. Hata leo sio huyu tu. Wanawaza nikivaa vizuri ndio majawabu ya maisha. Wanafikiri nikiwa na vitu vingi, mashamba, ng'ombe, magari, majumba na kila kitu ni suluhisho la maisha yote ya mtu. Na yeye wakati Yesu anafundisha kwa habari ya ufalme wa mbinguni, yeye hawazi habari ya ufalme wa mbinguni. Anawaza Yesu, kwa kuwa watu wengi wanakusikiliza, utaisikiliza na kesi yangu ya kupewa mali na ndugu yangu. Geukia jirani yako, mwambie ubarikiwe sana. Mwambie ubarikiwe sana. Sio vibaya kupata, sio vibaya kupewa, sio vibaya kuweka mikakati na mipango 2025. Sio vibaya. Sio vibaya kuwa na fedha, sio vibaya kuwa na magari, sio vibaya kuwa na mavazi mazuri, sio vibaya. Ila kwa msingi wa neno la Mungu tunalolisoma leo, yale hayatakufaa kabisa kama huna Yesu katika maisha yako. Maana hayo yatakupa faraja ya muda mfupi tu. Ngoja nikupe mfano. Unajua hata utamu wa chakula, haleluya, haleluya, utamu wa chakula au utamu wa ugali ni njaa ambao hata hujui inaanzia wapi. Muulize jirani yako, njaa yako huwa inaanzia wapi? Hivi utamu wa mchicha uko wapi? Utamu wa Chinese uko wapi? Utamu wa nyama uko wapi? Lakini watu watagombana kwa sababu hawajapeana nyama, hawajaalikana na hivi na hivi. Na wengine wamegombana na mafundi kwa sababu ya mwaka mpya. Na wengine wako hapa amani hakuna kabisa, maana mpaka sasa nguo iko kwa fundi. Anza yote katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama hayo yapo, angalia anavyosema, hata kama hayo yapo, mnatakiwa kufahamu hivi, hayo peke yake hayatoshelezi. Ndilo neno tunalolisoma leo. Anawaambia angalieni, msisumbuke, mtakula nini au mtavaa nini. Hayo menyewe Bwana anayafahamu, lakini anachosisitiza anasema, kwanza unalopaswa kutafuta ni ufalme wa Mungu. Ukitafuta ufalme wa Mungu, mengine yote utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mali, nyumba, magari na kila kitu ni zawadi unazopokea kutoka kwa Mungu wako unayempenda. Juhudi yako peke yake inaweza isikupe majibu. Mipango yako peke yake inaweza isikupe majibu.
Haleluya. Geukia jirani yako, mwambie uwe na amani. Mwambie uwe na amani. Maana hata hamu ya chakula, ile appetite ambayo mtu una ukisikia harufu ya chakula paka kama una njaa kali paka unaanza kutikisika kana kwamba si kuna nini kinapikwa, unaweza kuambia naomba nipewe nile haraka. Ile kiu ya maji unayoisikia unaweza ukayanywa maji yakapita vibaya kwa sababu unayavuta kwa nguvu, kwa sababu unatamani kiu iishe kwa haraka. Hata inakotoka ni mpango na ratiba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alipaswa kusikiliza mambo muhimu ya maisha yake yote. Asingewaza maisha yake kidogo. Aina hii ya watu ni wengi. Hata mwaka huu 2025 tunaweza kuwa na mipango mingi na ratiba nyingi na mikakati mingi. Tena siku hizi kuna lugha kweli ya mipango. Wanasema long term program, short term program. Wana maneno mengi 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 mengi. Mipango ya muda mrefu, mipango ya muda mfupi, alafu unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Wapo wanaofanya, wanaotumia hesabu kali, waliosoma vizuri, lakini hakika mipango na ratiba yao haijawezekanika. Wewe unapanga ovyo ovyo, lakini Mungu anajitokeza, unafanikiwa hata hujui ulipangaje. Mambo yote ni katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mwaka 2025 ni kushauri, panga na Yesu, weka mkakati na Yesu, tembea na Yesu, tafuta mali na Yesu, ishi na Yesu, furahi na Yesu. Kila kitu anza katika jina la nani? La Yesu. Utafanikiwa. Mwishoni anasema usiache. Mimi nilikuwa nalisoma lile neno nikasema, kwa nini anahitimisha kwa kusema utoe na sadaka? Maana ilipo hazina yako ndipo lipo na moyo wako. Nilikuwa naangalia Mungu anavyozungumza hapa kwa kupitia neno hili, anasema wewe Sulemani pamoja na fahari yake yote aliishi vizuri, majumba ya kutisha, bajeti yake ya chakula ni kubwa, watu zaidi ya wale ambao waliitwa, mimi sijui kama alikuwa wake hasa, mimi sijui, maana sijui mamia hayo yote kama walikuwa wake sahihi, mimi sijui, na masulia yale yote mimi sijui kama aliwahudumia, mimi sijui. Kama hapa sasa hivi, yani changamoto mtu kukaa na mmoja tu issue. Si sawa sawa, kukaa na mmoja tu na watoto. Nilikuwa nawaza unaweza kukuta mtu ana mtoto mmoja anateseka kuliko aliye na watoto 10. Sasa mimi sijui kama suluhu ni kuzaa kidogo, mimi sijui. Mimi nafikiri suluhu ni Yesu. Maana hata yule ambaye hana na yeye anateseka hivyo hivyo. Wengine wanasema tuzae wachache tupate kuwatunza. Wewe unawatunza au unatoa mchango wa kuwatunza? Maana hakuna anayeweza kutunza mtu ila anatoa tu kimchango kidogo. Anayetunza ni Mungu peke yake. Nazaa wangapi? Moja, niweze kumtunza. Wewe mwingine ana 30 na shule wanaenda. Alafu huku kwenye mazingira ya Kiafrika ni kazi sana. Hata ukizaa kidogo wataletwa washangazi, wa mjomba, wa nani, ukiwa na hela. Kwa hiyo utakuwa nao wengi tu. Yaani hakuna unalokwepa. Yale yale, gari lile lile kasoro rangi. Zao wawili na una hela, analetwa wadada, analetwa mjomba, analetwa washangazi, na mwingine anakuja anasema na mimi ni ukoo na wewe na nini na nini na nini, 40. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maneno ambayo tunayasoma yanajaribu kututafakarisha sana.
Tuwaze sawa, mnashughulika na haya mambo yote, lakini cha msingi mkitaka kupata vyote na kuzidishiwa, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Bwana atusaidie. Wapo watu waliotafuta mali kwa shetani, wanapewa tu, nafikiri hawapewi, wanapewa kwa ule shetani. Anakupa mali haina furaha, haina amani, unalala makaburini, unalala kwenye tembe, unazuiliwa kujenga bati maana ni masharti. Kuna mambo mabaya sana kwenye mambo ya kishirikina, mabaya sana. Anawekewa masharti, anaambiwa usile nyama, unafuga mang'ombe huli nyama, unajenga nyumba nzuri, unaambiwa ulale kwenye zizi, unanunua magari mazuri, unaambiwa wewe utembee tu na miguu. Ukikutana na mtu njiani unamwambia mbona unatembea mguu, anasema nafanya zoezi, kumbe amewekewa masharti. Maisha magumu. Lakini sikiliza, karama ya Mungu haina majuto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapata hela nyingi, unazuiliwa kujenga nyumba nzuri. Huko kuna mambo ya ajabu ajabu. Ulali kwa amani, fisi akilia unajua rafiki yako mchawi anakuja. Wakati ule wa usiku wa saa 6 hivi, wakati anapigwa mafataki na nini, na fisi naye analia. Haya, wenye wasiwasi wakaanza ushindwe kwa jina la Yesu. Sasa wewe, Zaburi inasema nao wana simba hunguruma usiku, nao wanatafuta chakula, naye Bwana huwapa. Zaburi ya 104. Kwa hiyo maana yake kuna wakati sasa unamzuia aliye usiku, aliye saa ngapi? Akilia mchana. Kuna mwimbaji mmoja wa zamani anasema ndege kulia usiku hiyo kawaida, watu timu wa mbio eti wamelogwa. Bundi analia usiku, mtu anashindwa kulala, anabaki ushindwe, ushindwe. Bundi anaendelea tu, ushindwe, ushindwe. Hiyo ni kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja mimi niliwaambia watu hivi, yaani ukiwa na Yesu raha. Nyau paka huwa yanaliaga usiku wakati mwingine, hata hapa yapo yanalia, utafikiri kuna mtu ameyafundisha sauti ya kwanza mpaka ya nne. Analia kwa rithimu moja ya hatari, ulali. Mwingine anapeleka juu, mwingine chini, mwingine anapiga besi, mwingine yani hulali. Ni mziki wa aina yake. Sasa unatoka tu na fimbo, fimbo unayo na Yesu unayo. Shida iko wapi? Nikitoka nikikuta ni nyau wa kawaida na wapiga fimbo wanaenda. Maana nyau wa kawaida hawezi kwenda na ushindwa kwa jina la Yesu, ataendelea tu kuimba. Nikitoka nina fimbo, nikikuta nyau wa kawaida na washona wanakimbia. Nikikuta ni manyau ya kishetani, jina la Yesu ninayo. Kwa hiyo nina fimbo ya Yesu na nina fimbo ya nyumbani. Wewe piga ushindwe, wataendelea tu besi, sauti mwao, no, wataendelea. Bwana asifiwe. Punga mikono kwa furaha. Punga mikono kwa furaha. Kila mtu anapaswa kujua mafanikio yote, ubora wote wa maisha, uzuri wote wa maisha unasababishwa au unafanywa na Mungu aliye peke yake. Ndiye anayeweza kukupamba, ndiye anayeweza kukupa mali, ndiye anayeweza kukupa maisha. Wewe unahitaji tu kuweka priority ipi itangulie katika maisha yako. Lakini Biblia imeweka wazi, ukitaka kufanikiwa anza yote katika jina la Yesu. Mwaka 2025 tengeneza Mipango yako pamoja na Yesu. Tengeneza utaratibu wa kufanya kazi pamoja na Yesu. Wengine wanaweza wakaja siku hii ya leo wanasherehekea, baada ya hapo tutakutana tena mwaka mpya. Kwani uongo? Kwani uongo? Kwani uongo? Alafu na wengine leo leo wataanza yote na mashetani. Leo leo wakitoka hapa watakwenda watafanya madudu kabisa. Leo leo eti wanasherehekea mwaka, unasherehekea unasherehekewa. Hebu Mungu akusaidie. Kama historia ya nyuma imekuletea matatizo, matatizo katika familia, matatizo katika uchumi, matatizo ya mahusiano, tabia za ajabu ajabu ulizoishi, iwe bangi, umefanyaje, umefanyaje, umekuwa mwizi, umekuwa jambazi, umekuwa kila aina ya kero katika jamii. Mwaka 2025 anza yote katika jina la Yesu. Mungu atakusaidia kwenda vizuri. Yale unayoyahitaji atakupa. Tena angalia, mimi nilikuwa nalisoma lile neno nikawa na tafakari. Anasema angalia anavyowapamba, anavyopamba yale maua. Angalia anavyowapamba ndege. Anasema hawavuni wala hawana ghala. Kila asubuhi wakiamka huwa wanaanza wanasifu kweli. Wewe wasikilize tu wale mashomoro wanaitwa Asoro Kinyaturu. Wakiamka asubuhi tu tu tu. Tena wakati huo huwa hawajui Mr. na Mrs. Mwingine kule, mwingine kule, mwingine kule. Kila mmoja anasifu kivyake. Tu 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 tu. Pakishapambazuka hawaambiani twende. Wanaondoka vup. Saa 10, wewe pima tu. Saa 10 wanarudi tena pale kwenye bati lako. Wanaimba tena, wanaimba, wanaenda mara ya mwisho kutafuta chakula cha mwisho mwisho. Tena wanaangalia hapo chini, pengine umeacha mahindi yamemwagika mwagika. Wanakula, pakishakuwa usiku wanaenda kulala, wananyamaza. Kachukue kamoja sasa ukachome uone kalivyo kanene kuliko wewe unahangaika peke yako. Haleluya. Yesu ni yeye yule jana leo na milele we. Yesu ni yeye yule jana leo na milele we. Mtakie mwenzako baraka za Bwana, mwambie Bwana akubariki. Mwambie anza yote katika jina la Yesu. Mwambie usiogope. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Ujumbe wangu kwenu kwa mwaka mpya, tembea na Yesu. Fanya kila kitu na Yesu. Anza yote katika jina la nani? La Yesu. Na leo tuliwekea utaratibu mzuri kweli, tutamshukuru Mungu na kuweka mwaka 2025 wakfu kwa sadaka. Tunaomba Mungu atusaidie yale ambayo hatukuyaona. Unajua, unapaswa kufahamu pia, unaweza ukaishi katika eneo huoni chochote cha kukutoa, alafu akaja mtu mwingine akaona mahali unapoishi kuna utajiri mwingi. Sijui kama mmejua hii kitu. Lakini ukisoma kitabu cha Yakobo ndio najua, anasema Bwana yeye ndio Bwana wa mianga. Maana yake ana uwezo wa kukupa ufahamu na nuru ya kuziona fadhili zilizojaa pale. Zaburi 104 inasema yeye hutoa chakula nasi tunakiona na kukiokota. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaweza kuwa vimewekwa vinakuzunguka uvioni. Tunataka Mungu atuonyeshe mwaka huu. Hatuhitaji kuishi kwenye haya maisha ya ajabu ajabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unafikiri umevaa vibaya, wewe umevaa vizuri na Mungu anakupenda. Kama unafikiri ulikula vibaya, wewe umekula vizuri, ndio maana una afya njema mpaka leo. Yaani kinachokusumbua ni nafsi tu. Unajiangalia hivi unasema au sijapendeza nini? Unakaa kwenye kioo unahangaika. Kwa bahati mbaya Mwanadamu huwa hapongezaki, yeye ni kukosoa tu. Watu wakijipa max, ukitoka anasema huyu naye mdoli sio ametoka wapi? Una sababu. Ninaye Yesu. Haleluya. Haleluya, ninaye Yesu. Bwana asifiwe. Niwatakie heri ya mwaka mpya 2025. Simama kwa miguu yako. Simama. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, hofu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu, ngome nyingine sina. Bwana nipe neema, mimi ninakuanda ya mwenye kuniwe shari wa nikiingia vitani wanitosha, na kutaka mpa vyote vyote napata kwako, niwapo muhitaji utanijaza. Ona ona owa angu wanyonge wanyonge wape poza poza wa ugu uongoze uongoze vifu Bwana Bwana umetisha moyo moyo kwa damu neema neema ya kutosha yapate kwako kwako Bwana na kisima kisima cha uzima mwangu mwangu moyoni nawe bubujika. Mungu wetu na Baba yetu, tunalisifu na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya wema mwingi ambao Bwana umeufunua kwetu toka tulipoianza Januari mpaka Disemba. Naamini sasa utajifunua tena kuanzia Januari hadi Disemba 2025. Neno lako ili tulilolisoma na kulitafakari litujalie neema ya kukumbuka kwamba pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Utusaidie kwa neema yako kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo. Uwe msimamizi wetu na kiongozi wetu katika mapito yote tutakayopita. Uwe kiongozi wetu na taa yetu mahali ambako Bwana tutapita. Miguu yetu isisogezwe mahali pa uharibifu, bali Bwana tuvutwe kuwa karibu na wewe na nafasi yako iendelee kuwa sehemu ya maisha yetu. Asante Bwana, wakabidhi wote mikononi mwako kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Tukae.
Nategemea kwako. Sasa wakati huu tunapoenda maombi ya toba, kila mmoja amimine moyo wake kwa Bwana na tusimame na tutaimba wimbo namba 166. Wimbo namba 166 unatupeleka kwa Bwana. Wasio na bahasha utanyosha mkono, utapewa bahasha yako. Uweke sadaka yako na mahitaji yako ya maombi yako. Hata mtoto wako wewe mpe bahasha, atoe sadaka na yeye ana neno la kusema kwa Bwana. Kama unaye hapa, wewe mpe mtoto wako, atasema yeye mwenyewe, mimi nataka 1 2 3, anacho cha kuzungumza. Kwa hiyo usiogope katika hiyo, mtolee sadaka mwanao, mwanao atoe sadaka kwa ajili ya jambo hili kubwa sana kwenye maisha hii. Safari ya miezi 12 sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tutaimba wimbo huo kwa unyenyekevu kabisa, na kila moja atamimina kwa moyo wake kwa Bwana. Omba hata kama ni maneno mawili, wewe mwambie Mungu, mimi nimefanya tofauti, nisaidie, uniguse katika maisha yangu. Vijana twende.
Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, wakiwa umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo kwa damu.
Mwambie Bwana akuoshe.
Itutakasayo ya kondoo,
Ya kondoo. Siwe safi, siwe safi. Oh.
Umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Tunaenda kwa taribu. Kuoshwa.
Hakuna kama wewe. Tunasogea mbele zako sisi watoto wako. Tunajua tumetenda mengi, tumekosea mengi katika maisha haya. Kwa unyenyekevu kabisa Bwana, tunanyenyekea katika mikono yako Mungu mwenye nguvu. Tunahitaji neema na rehema zako katikati ya maisha yetu. Tunajua tumekutenda dhambi, tumefanya makosa mengi mbele zako kwa kujua na kutokujua. E Mungu wa huruma, e Mungu wa rehema, Mungu mwenye upendo, unatutazama sisi watoto wako. Maana maandiko matakatifu yanasema sisi watoto wako tunapokuja mbele zako tukitubu na kunyenyekea katika mikono yako, hata kama dhambi zetu zimekuwa nyekundu kama damu, hata kama dhambi zetu zimekuwa nyekundu kama bendera, lakini Bwana tunapokuja mbele zako na kutubu makosa yetu, e Mungu utusamehe. Wewe unatusafishia, inakuwa safi kama theluji, inakuwa safi kama bendera, unatusafisha, inakuwa kama kitambaa kisafi kabisa. E Mungu Baba wa mbinguni, mwangalie mama yule, mwangalie baba yule, mwangalie mtoto yule, mwangalie kijana yule. Bwana ametenda dhambi mbele yako, lakini Bwana kwa rehema na huruma yako tunatubu mbele zako, tunaomba rehema na huruma. Utuangalie Bwana, utuangalie, utushike mkono, tengeneza mioyo yetu iwe mioyo ya toba, sio mioyo ile migumu isiyopenda kunyenyekea, isiyopenda kutubu. Bwana tumekosa, tusaidie kuelewa jambo hili, tufumbulie akili zetu na fahamu zetu, tujue kwamba tunapokukosea Bwana tunahitaji kunyenyekea mbele zako na kutubu makosa yetu. Hata tunapokoseana tunahitaji kusameheana na kuombana msamaha. E Mungu Baba wa mbinguni, tunahitaji Bwana utufutie makosa yetu yote tuliyokukosea mwaka huu, mwaka uliopita. Tunanyenyekea mbele zako, utusamehe Bwana. Tuingie mwaka huu tukiwa wapya kabisa, tuwe na kibali mbele zako, tukiwa watakatifu mbele zako, katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Uhimidiwe na ushukuriwe Bwana kwa mambo makuu unayotenda katikati ya maisha yetu. 418.
Aliyekuwa
mtoto wa kombolewa, kombolewa, oh. Oh.
Mimi mwana wake kweli.
Kukombolewa na furahi,
Kukombolewa na furaha,
kupita lugha kutamka,
kupita lugha kutamka,
kulio
ulionyesha pendo
nimekuwa.
Mungu wetu, wewe ni mwaminifu Baba, wewe ni mwaminifu katikati ya maisha yetu. Tazama Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ulitusaidia tangu tulipoanza 2024. Kanisa lako Mungu wa mbinguni, tunasogea mbele zako sasa. Tunaomba Bwana utushike mkono, na wasogeza watumishi wako hao, na waleta mbele zako wachungaji, na waleta Baba watenda kazi katika shamba lako, na waleta Bwana watumishi wote wa kanisa lako la Tanzania, lakini Bwana kanisa lako la Singida, wainjilisti, maparishweka, wazee wa kanisa, waimbaji na kila karama uliachilia katikati ya kanisa lako. Tunasogea mbele zako Mungu wa rehema, maana Bwana ulimwambia Musa, nimekupa kibali na neema machoni pangu. Tunatambua Bwana umetupa kibali, tunatambua Bwana umetupa neema ya kuingia 2025. Lakini Mungu, kama wewe hautahusika katikati yetu, bila wewe Bwana hatuwezi, bila wewe Yesu hatutaweza, bila wewe Yesu kututangulia hatuwezi. Tunasogea mbele zako, tunaomba msaada wako, tunaomba neema yako Yesu, neema juu ya kanisa la Singida, neema juu ya kanisa lako. Tunaomba neema yako Mungu, tunaomba neema juu ya watoto wetu, tunaomba neema juu ya vijana, tunaomba neema juu ya wakina mama, tunaomba neema Baba kwa kila rika, ukatujalie Baba tukapate Mungu kusimama sawa sawa mbele zako. Maana yawezekana kuna wakati Bwana hatukuja kikamilifu mbele zako, lakini neema yako Mungu ilitutunza, lakini neema yako Bwana ilitushibisha. Tunaomba Bwana uwepo wako uende na sisi, uwepo wako utembee na sisi, uwepo wako 2025, uwepo wako Bwana ukatutangulie katika huduma mbalimbali ambalo Bwana umelipa kanisa lako, katika huduma mbalimbali ulioliachilia kanisa lako. Kwa kuwa Bwana dunia inalitazama kanisa, inatamani kuona majibu kutoka kwenye kanisa. Mungu katupe majibu kwa ajili ya ulimwengu, ukalipe kanisa majibu kwa wale waliokata tamaa, ukalipe kanisa majibu kwa wale wanaolia, ukalipe kanisa majibu kwa wale Bwana waliokosa tumaini. E Mungu, tunasogea mbele zako, tunajiungamanisha na madhabahu yako ya 2025. E Bwana ukatembee na sisi, E Bwana ukatusaidie, E Bwana ukatushike mkono, ukatupe historia mpya, kila mmoja na familia yake, ukaandika historia mpya, andika historia mpya kwa ajili ya usharika wa amani, kwa ajili ya watumishi wa amani, wachungaji, wainjilisti na maparishweka na wahudumu wote. Lakini Bwana kwa washarika wote, tunakushukuru kwa neema yako uliyotujalia 2024. Bwana, tumeuona mkono wako, tumeona neema yako, umekuwa na sisi kwa kila jambo, tumeziona baraka zako. Lakini Bwana tunaomba 2025 ukatupe Bwana kwa viwango vingine, tukutumikie kwa viwango vingine, tuzione baraka zako kwa viwango vingine, watoto wetu kwa viwango vingine, kwenye elimu kwa viwango vingine, kwenye utumishi kwa viwango vingine, kwa kila jambo tunalolifanya kwa viwango vingine.
Yesu, twakusihi usikie kuomba kwetu, usikie kuomba kwetu, usikie kulia kwetu, usikie Bwana, ukatuongoze na mwangaza wako kuanzia sasa. Miezi 12 iko mbele yetu, tunahitaji ukatuvushe, lakini kusudi lako likatimia. Moja aliyebeba kusudi la kanisa 2025 akarudi nyuma, asitokee hata moja. Aliyebeba kusudi la dayosisi yetu 2025 akarudi nyuma, asitokee hata moja. Aliyebeba kusudi la familia asirudi nyuma. E Bwana, ukatupe neema yako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikiomba na kuamini, amen.
Wakati huu tunapoenda kuombea taifa, na tungependa tusimame wote, maana tunaenda kuimba wimbo wa taifa. Kwa wale ambao wana vitabu ya Tumwabudu Mungu ni ukurasa ule wa 416 kama hujaukariri vizuri ule wimbo. Sasa tunakwenda kuombea taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo Mungu atutangulie, tunaomba kwa mahitaji ya nchi yetu. Tutaimba wimbo huo. Naomba Praise mwanze kwa kutuongoza kwa
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Mwenyezi Mungu Baba mwenye rehema na baraka nyingi, katika madhabahu hii ni madhabahu yako takatifu, na ndiko ulikoweka agano na sisi Bwana, kwamba tukikuomba katika madhabahu hii utashuka mwenyewe ukituhudumia na kutusikiliza. Bwana Yesu, tunalo ombi kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Mungu, tunakuhitaji Bwana, kwa yeyote uliyempa dhamana ya kukutumikia katika taifa letu. Bwana Yesu, tunaomba neema yako iwe pamoja nao, maana neno lako hakika halijawahi kusema uongo. Kila anayekutumikia Bwana, mamlaka yeyote inatokana na wewe Yesu Kristo. Bwana Yesu, 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Baba yangu na Mungu wangu, viko vita vingi vilivyotangazwa na kuzimu, viko vita vya umwagaji damu. Wengine wanaenda kutafuta uongozi kwenye makaburi, wengine wanaenda kutafuta uongozi kwenye miti mikubwa, wengine wanaenda kutafuta uongozi kwenye milima na kwenye sehemu ambazo sio sahihi. Lakini Mungu, watumishi wako umetupa neema ya kupaza sauti katika kiti chako cha enzi Kwa ajili ya taifa letu, maana haiwezekani tukaongozwa na giza, haiwezekani tukaongozwa na kuzimu, haiwezekani, haiwezekani. Kwa neema yako ile ile Yesu Kristo, tunatangaza mwaka 2025 ni mwaka wa raha katika taifa letu. Tunakusihi kwa kila nafasi ambayo itagombewa 2025, Bwana Yesu ukasimamishe watumishi wako, ukasimamishe uliyemkusudia. Haijalishi ametokana na ukoo wa nani, haijalishi ametokana na jamii ipi, ni zamu yako Yesu Kristo kuachilia raha katika taifa letu, kuachilia amani Yesu Kristo, kuachilia mafanikio. Bwana Yesu tukumbuke ni majira ya masika sasa Bwana, mwaka 2025 tumetamani na tumeomba uwe ni mwaka wa furaha. Haiwezi kuwepo furaha ukiwepo uchumi umeharibika, haiwezi kuwepo furaha yakiwepo magonjwa kwa wananchi yasiyotibika, haiwezi kuwepo furaha yakiwepo na mateso na mahangaiko kwenye wananchi wako Bwana. Lakini Mungu, kwa neema yako tunakusihi Bwana, taifa lako likang'ae, watoto wako wawe na hofu ya kimungu, kila anayekutegemea Yesu Kristo ukamtambulishe kwa sadaka zake mahali kokote, madiwani, wabunge na nafasi ya kiti cha rais. Tunakuhitaji Bwana, ukasimame mwenyewe. Aliyoko zamu na mfahamu, walioko zamu na mfahamu, kwa nafasi ya rais, kwa nafasi ya mawaziri, kwa nafasi ya wabunge, kwa nafasi ya madiwani. Yesu simama mwenyewe, ujuaye kupiga kampeni ni wewe peke yako, ukawatambulishe walioko zamu, maana unatembea kwa wingu. Walioko zamu Yesu Kristo, tunatamani ukawatambulishe mwenyewe na wakakae kwenye nafasi, wakakae kwenye nafasi Bwana. Nami kwa neema na kwa mamlaka ulionipa Yesu, ninakataa chaguzi za kuzimu, ninakataa umwagaji damu, ninakataa matambiko. E Jehova Yire, Jehova Shalom, ukasimame kokote kuliko na ajenda za siri, ukaketi popote kuliko na meza za kuzimu, ukazipindue Bwana, ukatutangazie ni taifa lililojaa umoja, ni taifa lililojaa ushindi, ni taifa watu wake wenye afya njema, ni taifa watu wake wenye furaha. Umoja na ushirikiano vinapatikana kwako Yesu Kristo. Neema yako iwezaye kututosha na ikatutoshe kwenye taifa yetu. Ni kwa Yesu Kristo. Baba, sikia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu ni wakati ambao tutakwenda kuomba mahitaji yetu mbalimbali kwenye maisha yetu, safari yetu, maisha yetu, mahitaji mbalimbali. Ukiwa umeshika bahasha yako, tutaenda kuomba kwa ajili yako yale ambayo umedhamiria moyoni mwako, Bwana apate kukutendea. Mungu sio mwanadamu, Mungu ni Mungu na atatenda unayohitaji kwa mapenzi yake. Kwa hiyo shika bahasha yako, sadaka yako umeweka pale. Tunapokwenda kuomba, mwambie Mungu nahitaji hiki, nahitaji hiki, na Mungu atakutendea. Na baada hapo tutakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka zetu ambazo tumeziandaa.
Naomba kwa unyenyekevu simama, peleka mahitaji yako kwa Yesu. Simama tu kwa unyenyekevu, shika bahasha yako. Na sadaka, nasi tunasogea kwako tukileta mahitaji yetu yakiwa yamebebwa na sadaka yetu kwa kadri ya mtu ahitajivyo. Yesu Kristo wa Nazareti, kumbuka maombi yangu, kumbuka maombi ya mama yule, kumbuka maombi ya baba yule, kumbuka maombi ya mtoto yule, kumbuka mtoto yule na mzee yule, katika jina la Yesu. Kumbuka kanisa lile, kumbuka familia ile, kumbuka kazi zile Bwana tunazozifanya upande wa kaskazini, upande wa kusini, upande wa mashariki na magharibi. Neema yako ya pekee ikatembee pamoja nasi. Sadaka hii Bwana tunaitoa leo mbele ya madhabahu yako takatifu, ije na mahitaji yetu. E Baba wa mbingu na nchi, kwa kadri ya mtu anayefika kwako, sikia kuomba kwake, sikia Yesu Kristo wa Nazareti, fanya kwa mkono wako wenye nguvu, baraka zako Mungu zisiondoke kwake katika jina la Yesu. Ponya maradhi yao, Ponya mapito yao, ponya familia zao, ponya masomo yao, ponya biashara zao, ponya ufugaji wao, ponya kilimo chao, ponya kazi zao, ponya kila kitu. E Bwana, tunaweka mikononi mwako. Mwaka 2025 uwe mwaka mpya Bwana, mwaka mpya kwa mama yule, mwaka mpya kwa baba yule, mwaka mpya kwa mzee yule, mwaka mpya kwa mtoto yule, mwaka mpya kwa kijana yule, katika jina la Yesu. Mwaka mpya kwa kanisa lako, mwaka mpya kwa kila jambo. Tunaahirisha uharibifu ukashindwa kwa jina la Yesu, usiwepo tena. Kama uliandikiwa kufa, tunakemea kifo katika jina la Yesu. Kama umeandikiwa kuteseka, tunafuta hati ile katika jina la Yesu. Kama imeandikiwa masimango, tunafuta ile hati katika jina la Yesu. Kama umeandikiwa maskini, tunafuta ile hati katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi, andikia kila mtu wako baraka katika jina la Yesu. Sadaka tunayetoa katika madhabahu yako leo ikanene mema juu yetu katika kila mahali na kila kazi tutakayofanya. Bwana, usitunyime upendo wako. Mungu wa mbingu na nchi, utujalie kuwa na sifa katika mwaka mzima 2025 katika jina la Yesu. Bariki familia zetu, bariki ndoa, bariki mahusiano, bariki kila kitu. Bwana, tunakataa roho chafu na kila aina mipango ya kuzimu inainuka kuharibu kila kitu tulichokiweka katika jina la Yesu. Asante Bwana, umesema tukiomba kukabili madhabahu hii, wewe utasikia kutoka mbinguni. Asante Kristo, naweka kila kitu mikononi mwako, nikijua Bwana utatujalia kwa neema yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Naomba unyanyue baraka bahasha yako, upokee baraka. Nyanyua bahasha yako, upokee baraka. Nyanyua bahasha yako, na hata kama una bahasha, nyanyua sadaka yako mahali ulipo. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake popote utakapokuwa, kazi zote utakazofanya na kila utakaloinua mkono kulifanya 2025, Bwana akakupe amani. Bwana akakupe kupenya mahali ambako shetani aliweka mitego akaiondoe. Sadaka yako ikanene mema, ikanene baraka juu yako. Bwana Yesu akubariki nyumbani. Bwana Yesu akubariki kazini. Bwana Yesu akubariki njiani. Akupe baraka ya afya, akupe baraka ya biashara, akupe baraka ya kilimo na ufugaji, akupe baraka ya masomo, akupe baraka ya kutafuta na kupata. Akafungue macho yako kila mahali unapotazama uone mkono wake ukiwa pamoja naye. Katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Tunaimba zawadi gani? Tutaongozwa na praise. Tutaweka kikapu hapa, wewe weka kikapu chochote kitakachokuwepo, kwa sababu sadaka leo ni sadaka moja. Lakini kama una matoleo zaidi ya hayo, fungu la 10 au nini, unaweza kuwasiliana na mzee ili tukapata tukakuombea. Una shukrani ya pekee unataka kuitoa kwa njia ya pekee, mwambie mzee aliye karibu yako tupate taarifa, ili tusije baada ya sadaka tutaingia kwenye jambo la kushiriki meza ya Bwana ya siku ya kwanza ya mwaka 2025. Tuanze yote katika jina la Yesu. Kama una sadaka zaidi ya hii, naomba unaweza kumwambia mzee aliye jirani yako ili aweze kufikisha taarifa hivi, tusikunyime nafasi. Zawadi,
Zawadi gani mimi nasema Baba nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nasema nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Baba pokea sifa hizi Bwana, tena tena.
Na fungu la 10 kwa pamoja.
Lakini kwa sasa ni toleo hili la mwaka mpya na maombi yetu. Tunaenda sawa sawa? Wale mlioko juu bakini huko huko, kikapu kinaletwa. Naomba vikapu viongezeke kule juu viwe viwili, mzee mmoja asimame huku na mwingine huku. Zawadi. Naomba tunyanyuke wale tulio nje, tuendelee kuja.
Ninasema tolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi ninasema tolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Baba pokea
Sifa hizi Bwana,
tena
uzibariki Bwana,
uzijaze
uzijaze baraka zako
pia
na roho
yangu. Baba pokea
Sifa hizi Bwana,
tena
uzibariki Bwana,
uzijaze
uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
Mimi nitoe nini ambacho kwako
ambacho cha thamani kwako,
ila
roho yangu tu.
Nitoe nini ambacho kwako
ambacho cha thamani kwako,
ila